Niko fresh sana, mzima sana kama timu yangu.
Naona wewe ndio msemaji pekee ambaye umekuja kiutofauti, umepiga na suti.
Sina hofu kwa sababu naenda kucheza mpira mzuri, mpira wa maana, lazima niwe smart. Timu yangu iko smart pia. Sio kuvaa kijanja kijanja, umeona? Nimeweka hapo timu ambayo kikawaida watu walikuwa wananiuliza hichi kikosi ni kwa ajili ya hii Samia Cup. Nikamwambia nini nyingine tena? Mimi sinaga jambo dogo. Kwa jambo lolote siwekage jambo dogo. Kwa hapa tusubirie matokeo. Kama ambavyo nimekuwa nikisema. Wengi timu yangu wamekuwa wakiita kama vile Maniu.
Maniu ambacho tunajua sisi?
Kwamba haiaminiki lakini inakupatia matokeo. Kwa jiandaeni kuangalia pila fulani hivi la kijanja, pila zuri, pila matokeo. Nimeshasema tokea muda mimi sijakula. Sijala chochote mpaka timu yangu itakaposhinda, itakapotia goli nani kwenye nyavu ya mwenzake, na mimi ndo nitafuturu.
Mchezaji gani anakupa kiburi hivyo?
Wewe hivyo unamjua Ndaro? Hivyo unamjua TX wewe?
Lamine Yamal wa kuchemsha.
Yaani naambia huko TX kwanza alikuwa hichi kipindi chote alikuwa hashuti. Alikuwa anakula nazi kwa ajili ya kuliandaa goli.
Yeah?
Ni mwendo wa nazi karanga, nazi karanga. Sasa wanaandaa vizuri miguu kwa ajili ya goli humu ndani. Kwa baada ya hapo sijui kama atapata goli lingine, hapo sasa ni yeye.
Timu ya nazi.
Kwa namna, lakini kwa namna ambavyo timu yako unaiona, malengo makubwa, unafikiri utatoboa, utachukua ubingwa wewe?
Ni yeye.
Kwa sababu kila mtu anasema atachukua. Kila mtu atasema atachukua.
Hao wanadanganya hao, wanatafuta tu kwamba wapate views, hao wanatafuta views. Sisi wanatafuta kombe, hao wanatafuta views. Uhakika hapo panaweza akafunga nikiwa hapa hapa. Kombe ni la kwetu. Msipoliona kombe kwangu jamani, naomba mnipatie adhabu yote hapa hapa.
Naona mpira umeshaanza huko. Zungumza sana mashabiki wa Magic Builder.
Mashabiki wa Magic Builders, naomba mwe mnakuja uwanjani, hudhurieni, mmechagua timu sahihi hapa, jiandaeni tu kupata matokeo mazuri, sawa? Tunaruhusu, tunajua kwamba kiserikali ni vibaya kuanzisha fujo, ila kama hatutofanya vizuri, hebu tupigeni mawe tu. Hatuna maana ya kuishi na nyie mkitushabikia afu tusiwapatie ushindi. Kama hatutoe ushindi, hebu tupigwe mawe tu.
Kwa tuanze na hii mechi.
Hii tuanze na hii hapa.
Mkipoteza mawe yanawaosha.
Mawe sasa kwa nini? Naomba nani sizuiwe?
Na uzuri si bado tuko hapa.
Naomba Masai usimpatie ulinzi wowote. Acha nipigwe mawe.
Na serikali isiingilie kati.
Iniache, nimeruhusu. Kama kwa sababu ya kuandika mimi nitasaini, nitatia hata nani dole gumba.
Leo mnaingia na kauli mbiu gani hapa?
Leo ukitufungisha unaondolewa.
Asante sana.
Shukrani sana.